Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA imeanza majaribio ya mpango maalum wa kunyonya maji taka katika vyoo na makaro kwa mkupuo. Lengo la mpango huo maalum ni kuweza kuondosha maji taka kwa usalama na hivyo kulinda afya na usafi wa mazingira. Aidha, mfumo huo jumuishi pia utawezesha wakazi kuchangia gharama kidogo za unyonyaji maji taka. Majaribio ya mpango huu yameanza katika mtaa wa Kigilagila huko Kiwalani wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Haya ndio maoni ya wananchi waliofikiwa na huduma hii.
Nashukuru kwa kupata msaada wa kunyonyewa maji na DAWASA kwa sababu maji yalikuwa yana kero na yanasumbua, lakini gharama zake nilikuwa siziwezi. Wakati wa awali gharama zilikuwa kubwa, kwa lori dogo 120,000 hadi 180,000 kwa lori kubwa. Kiukweli nashukuru sana DAWASA, wametusaidia kwa leo. Maji yalikuwa kero mpaka yanatiririka, lakini tunawashukuru. Tunaomba huu mradi uwe endelevu, na imani utapoanza mradi huu itakuwa bei nafuu. Tutashukuru na tutawatumia maji taka kwa sababu yanakera, ila tunashindwana na bei.
Mradi huu nimeupokea vizuri sana, tena nimefurahi sana kutokana na maeneo yetu ya ukanda wetu kama mnavyouona wa majimaji, mvua zinaponyesha inakuwa tatizo na kero kubwa kwa wananchi. Taka huu mradi naomba uendelee na wazidi kutupitia pitia kila wakati, na hasa zinaponyesha mvua ndio tatizo kubwa sana kwa maeneo yetu. Haya, huu mradi utakapoendelea na sisi tutajikuta kwamba tuko katika mazingira mazuri na yaliyo salama.
Nimelipokea kwa mikono miwili, nashukuru serikali imetusaidia. Basi ndio tunachotaka, maendeleo yenyewe ndio hayo. Kwa kweli ilikuwepo hali mbaya na tulikuwa tunakodi magari ya watu binafsi, gharama ilikuwa kubwa, lakini sasa hakuna jinsi, ilibidi lazima tutumie tu. Lakini kwa hiyo mradi huu kama utakuwa wa kudumu, japo hata kama wakitupunguzia nusu ya gharama kuchangia sio mbaya.
Ikiwa kama ni mwenye nyumba ambaye hapa anaponyonya, mimi nashukuru kwa kuona huu mradi umejitokeza huku kwetu, tumepata fursa ya bahati kwa mradi huu wa DAWASA kutuletea magari ya kunyonya maji machafu. Kwa hiyo huku kwetu kuna chemchemi. Sasa mradi huu kama unakuja huku, yani nashukuru na nafurahi sana kwa kuona mradi huu umefika kwetu. Hii ni bahati. Yani roho yangu nimefurahi sana. Naomba huu mradi uwe endelevu, utusaidie, manake huku tunapata tabu sana vyoo vyetu kwa kujaa maji haraka. Yaani wananchi zamani walikuwa naona huku kwetu hakuna maendeleo. Sasa nawaambia maendeleo haya ina maana hata wenzetu wengine hawana, sisi ndio tuliokuwa pekee Kigilagila kwa kupata maendeleo haya. Tutatoa ushirikiano kwa wote, huduma hizi baadaye zikiwa za kulipia tutajitahidi na tutakuwa tunalipia kama kawaida.